Je, wajua chanzo cha binti yako kupata ujauzito ni mabadiliko ya tabia ya nchi? Ngoja nikujuze. Binti yako anapoamka usiku kwenda kutafuta maji, je, wajua kuna kijana anamsindikiza? Lakini pia, je, unajua kuna kijana anamsaidia kuchota maji kisimani? Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha vyanzo vingi vya maji kukauka, hivyo kufanya binti kutembea umbali mrefu kwenda kufuata maji. Anapokwenda kufuata maji, binti huyu anatumia zaidi ya masaa 2 hadi 3. Masaa haya kuna kijana anamsindikiza ili aende kuchota maji. Lakini pia anapofika kisimani, binti huyu anatafuta msaada wa nani amsaidie kuyateka yale maji. Hali hii ikiendelea, binti huyu anajikuta anaingia kwenye mahusiano na kijana huyu. Mwisho wa siku, binti huyu anaacha shule kwa ajili ya kupata ujauzito. Tunakuja kumlaumu mama. Mama, kwa nini umechangia mmomonyoko wa maadili ya binti huyu? Lakini kumbe si mama. Mabadiliko ya tabia nchi ndiyo yamesababisha binti huyu kupata mimba. Sisi sote tunahusika kwenye ukataji wa miti holela ambayo inachangia kuharibu vyanzo vya maji. Mabadiliko ya tabia ya nchi ni kweli, sote tuyapinge.